Hassan BUMBULI ni afisa habari wa zamani wa Yanga Afrika. Sawa bwana. Sasa yeye ameweza kutoa ushauri wa bure kabisa kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba. Nafahamu kwenye mchezo wao wa Azam Sports Federation Cup waliweza kumshusha MANZOKI bana, na MANZOKI ameweza kuhojiwa na kuweza kuzungumza kuhusiana na yeye kuweza kuwepo kwenye uchaguzi, na ndio issue kubwa ambayo imeweza kumleta. Of course ameweza kukiri mwenyewe. Hassan BUMBULI kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kushauri kupitia hili, akiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aushauri ndugu mgombea uliyemleta MANZOKI kama turufu yako kwenye uchaguzi wa kesho, na kushauri usimtumie, maana si turufu tena, ni GALASA, kwa kuwa dirisha limeshafungwa. Alafu msipende kuigaiga mambo. Mwenzio Hersi alimleta Gael Bigirimana na amecheza nusu msimu, wewe unamleta alafu watu wamsubiri aje kucheza baada ya mwaka mzima. Ila sawa, maana ndugu zetu hawa nao hawaaminiki, wanaweza kuchagua vile vile, maana akili zao wanazijua wenyewe. Kiza kuweka na emoji za kucheka bwana hapo. Hassan BUMBULI bwana. Haya, huyu ni afisa habari wa zamani wa Young Africans pale, na amehudumu kwa kipindi ambacho alihudumu, na hivi sasa yuko bwana mkubwa Ally Kamwe. Simba ndio hivyo bwana, kesho wana jambo lao kubwa sana. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo basi limeonekana bwana na vitu kama hivyo, na Hassan BUMBULI hapa anatuthibitishia wazi kwamba hata Gael Bigirimana aliletwa kwa ajili ya uchaguzi, lakini kule aliletwa, lakini bana alicheza nusu msimu, lakini upande huu tunafahamu bwana hatocheza kwa sababu dirisha limefungwa na vitu kama hivyo. Na taarifa ambazo nilikupatia pia na ambazo tumezipata, ijapokuwa hazijawa official sana, lakini taarifa za ndani kuhusiana na Cesar MANZOKI, ameongeza kandarasi ya msimu mmoja, I mean ya mwaka mmoja ya pale kwenye klabu ya soka Dalian Pro kutoka pale nchini Uchina. Sawa. Sasa uchaguzi ni msimu, I mean uchaguzi ni kesho, sawa. Lakini dirisha kubwa tunafahamu ni mpaka majira ya mwezi wa 7 hivi na vitu kama hivyo, ligi ambapo itamalizika ndipo ambapo dirisha litafunguliwa. Sawa. Kwa hivyo wengine wamemleta kwenye mashindano ya kimataifa na vitu kama hivyo. Kwa nini amekuja kipindi cha uchaguzi? Yes, anasema kwamba yeye ni mwana Simba. MANZOKI huyu anasema yeye ni mwana Simba na amekuja kwa ajili ya uchaguzi. Mambo yako hivyo bana, msimamo umesimamia kucha. Mangungu yes, anaonekana kidedea kweli kweli, kweli kweli, basi limeonekana baada ya kelele za muda mrefu, lakini MANZOKI huyu hapa huyu. Yes, tupe mtazamo bwana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Cesar MANZOKI imeletwa kwa ajili ya kampeni na vitu kama hivyo, ina nguvu kiasi gani kwenye uchaguzi wa Simba Sports Club? Tupe mtazamo kile ambacho unakifikiria hapa, subscribe, lakini pia hakikisha unazidi kutufuatilia. Sisi ni HTM News na tunakudondoshea habari mbalimbali za michezo. Yes, ipo hivyo. Naitwa Hosea, mpaka wakati mwingine.